Anashukuru sana na amefurahi kuwepo mahali hapa katika kukabidhi majengo hayo ambayo yalijengwa.
Only.
Na hizo shule zilikuwa na mabweni kwa ajili ya watoto wa kiume tu.
So we made it clear that in these modern times, girls have the same rights as the boys.
Akasema na wenyewe wakaona kwamba watoto wa kike wana haki sawa na wa kiume.
So we told the government that we would only invest in dormitories on the condition that an A-level for girls was set up in Kafundo. In total, Professor Colin put 659 million shilling in this school.
Kwa hiyo uwekezaji katika hii shule ni milioni 659.
TAMISEMI added another 80 million.
Na TAMISEMI ilitoa pesa milioni 80.
But we had also to construct 4 extra classrooms for Form 5 and Form 6, allowing 2 streams.
Na vile vile waliweza kusapoti jengo hilo la vyumba ambao tulishirikiana na hela ya serikali, vyumba 4 vya madarasa kwa ajili ya kidato cha 5 na 6.
That building was sponsored by Cocoa for Schools for an amount of 44 million shilling.
In order to identify projects that he would like to support, he came in contact with my friend Fons, who, as you know, has created the foundation Cocoa for Schools.
Anasema baada ya hapo alishawishiwa na Bwana Fonsi kuweza kusaidia watoto wa kike, ndipo alikutana na huu mradi wetu unaoitwa Cocoa kwa Shule, ndipo alipokubaliana na Fonsi kuweza kufanya miradi katika nchi yetu.
As a result of the collaboration between Cocoa for Schools and FEFP, we are here today for the handover of these new boarding schools constructed with the financial support of the foundation.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na Cocoa for Schools au Cocoa kwa Shule tumeweza kufadhili hayo majengo 4.
Looking at these buildings just a minute earlier, I have to congratulate the local people for the hard work they have done in the construction.
Anaweza kushukuru sana na kuwapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha huo mradi. Anawashukuru sana.
I also want to thank the local people for their support of this project.
Anashukuru sana mamlaka ya halmashauri ya Kyela kwa kuweza kusapoti huu mradi.
So these buildings.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa mabweni mawili na bwalo la chakula, mradi wa Cocoa for Schools. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa mabweni mawili na bwalo ulianza Oktoba 2019 na umekamilika, ambapo mabweni hayo yanatumiwa na wanafunzi wa kike. Mabweni yote mawili yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 160 ikiwa bweni moja wanafunzi 80. Miradi hii imegharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 500. Fedha hizo zote zimetolewa na Profesa Desire Collin chini ya Foundation for Education to Improve Family Planning kupitia Cocoa for Schools inayosimamiwa na Mr. Fons.
Kyela is among the 5 districts of Mbeya region. So in Kyela, the district commissioner who is representing the President, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, is Mr. Mlawa here. I'm representing the President. So, for the sake of each and everyone understand what we are talking, allow me, because you have your translator there, he can translate. Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amesikitika kutohudhuria tukio hili, lakini si kwa kukusudia au si kwa udogo wa tukio hili, bali kutokana na mwingiliano wa majukumu. Lakini kwa msaada wa wafadhili tumeweza kupata bahati ya kuwa na bweni la chakula katika shule yetu ya sekondari Kafundo, pia kuwa na mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Kwa kifupi niseme kwamba tunastahili tena, kama alivyozungumza Mr. Fonsi hapa awali, tuwapigie makofi mengi sana wafadhili wetu hawa. Ndugu zangu, wakati una furaha, wakati mwingine unakosa kuwa na maneno ya kuongea kuonesha furaha yako, lakini nitumie fursa hii kumshukuru kipekee Profesa Desire Collin Ambaye ndio amefanikisha ujenzi wa mabweni hayo mawili pamoja na huo ukumbi. We thank you, Professor Ndilile Kole, for his support or for his sponsorship of having this dining hall here at Kafundo and the two dormitories. Please convey a special thanks to Professor Kole. We appreciate very much. Tujitahidi kusoma na tuondokane na division 0 na division 3. Tunataka division 2 na division 1. Ndugu zangu na wazazi wenzangu tuliopo hapa, madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha wilaya yetu ya Kyela inakuwa miongoni mwa tatu bora kimkoa.
Mambo ya Kafundo hayo. Mambo ya Kafundo hayo.
Hiyo zawadi itakiwa sasa pewe mgeni rasmi kwa kabidhi kwa wageni.